Tumekuja hapa Mwanza kuja kukagua huu mradi wa Charazo. Kwa kweli mimi niseme sawa, mimi natoka chama pinzani, tuna haki ya kuikosoa serikali pale inapofanya vibaya, lakini pia tuna haki ya kuipongeza serikali pale inapofanya vizuri. Mimi niseme tu asante, tunashukuru kwa kuona maendeleo namna hii. Tunakuwa na moyo wa kusema kwamba tuendelee kupigania kuomba hela pale tunapoona kwamba tunahitaji pia kupata matengenezo ya meli zingine au msaada wa kukarabatiwa meli zingine. Lakini kuna vile vitu ambavyo serikali vikiifanya vyenye kupongeza, una haki ya kupongeza. Kwa kweli mradi ni mzuri kulingana na kile kiasi cha pesa ambacho serikali iliomba kwamba itoe kwa ajili ya ujenzi wa hizi meli na ukarabati wa hizi meli, zimeenda ipaswavyo. Kwa mfano hizi meli tatu zimetolewa milioni 300 na ukiangalia tayari meli imeshafikia, hii meli ya MV Victoria tayari sasa hivi imeshafikia kwenye hatua za mwisho, na ukiangalia zile gharama ambazo zimetumika ni gharama ambazo zimetumika kiuhalali, kwa sababu tumeongea na katibu mkuu wa wizara, yani jinsi alivyotueleza kwa kweli hakuna kitu ambacho ni cha kupiga chenga, kwa sababu zile charazo walizotengeneza zitasaidia pia nchi zingine za jirani, kwa mfano nchi ya Kenya, Uganda, nchi zozote tu kuja kutengenezea meli zao hapa, na wanatengeneza meli nzuri sana, na tumeona namna gani jinsi vile vipande vilivyoletwa nchini vimepokelewa na vimekuja hapa na hatua ambayo tayari imeshafikia. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali kwa hatua nzuri kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa mkoa wa Mwanza maendeleo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ziwa hili Victoria. Lakini unapanda MV Clarias ilikuwa ni shida, na sasa hivi serikali imeshachukua hatua ya kuifanyia ukarabati ile meli ya Clarias. Kwa hiyo na niwaambie tu wananchi wa Ukerewe, wananchi wa Bukoba, wananchi yani pote mahali popote ambapo meli inatoka hapa Mwanza kwenda sehemu zao husika, wawe na amani. Meli zimekarabatiwa, meli zinatengenezwa, meli ni nzuri, yani sina hata namna ya kusema. Naomba mikoa mingine yenye meli au yenye ziwa, yenye bahari ije ichukue mfano kutoka hapa Mwanza.
Taka TV ya mshua.
Mwenyekiti, wanasemaga hatutakiwi kusifia, lakini kwa hali kama hii mama tusifie.
Halo. Tunasifia.
Eh?
Hapa
Tunachotaka tusifie, hatujaona hesabu, lakini vitu tunavyoviona hivi.
hii ni restauranti ya mheshimiwa.
Vina haki.